Kwa nadhani kuwa maarufu ni kazi ngumu. Mimi mtu alionifanya nikakuwa maarufu ni Presenter Kai na Sophie, si Babas. Wallahi nilisikia uchungu. Ile pesa ambayo nimeweka, yani huyu ni mdogo wangu, ile nikakumbuka kuna siku nimetoka na pesa nyingi sana hapa kwenda Dar es Salaam, tumespendi pesa nyingi sana Dar es Salaam kuforce vitu ziende. Umeona? Anajua ile video ilitukosti pesa nyingi sana. Tulikuwa tufanye video tatu, tukaja tukafanya video moja kwa sababu ya pesa ilienda nyingi sana. Anajua transport, kula, kulala, hizo zote ni gharama. Tulikaa kule karibia wiki. Umeona? Na zaidi. Hizo zote ni gharama. Nikamwambia ko anakosa tu ile fadhila ya kusema kwamba huyu jamaa alinitoa mahali fulani akaniweka mahali fulani, saizi niko na jina, saizi kuna watu naweza ongea nao wakanielewa, saizi kuna mtu anaweza niheshimu, saizi kuna mtu naweza mpigia simu akashika simu yangu haraka haraka, tofauti na vile nilikuwa. Hiyo kitu iliniuma sana.
Ni waje hapa waje wakiseme. Recording nataka kusikia recording kwa sababu hata wao nilipowaita kule wakati nimerekodi niliwaambia bado mna work na Kubwa. If kama mna work na Kubwa endeleeni kuwork kule, kwa sababu mimi chenye kilinitoa mimi ni chengine, kwa sababu ya mambo ya familia yangu. Sikuwatajia, sijawahi kutaja ubaya kwako.
Hujawahi kusema kwamba Presenter Kai na Sophie ndo wamekufikisha mahali wamekufikisha, sio mimi.
Kitu kama hicho. Kiukweli, ukweli wa Mungu, mimi namtajaga presenter Kai, waga namtajaga kwa kile kitu chenye ambacho alishawahi kufanya, kwa sababu wewe unanijua muda wote.
Be honest.
Mimi ni mtu mwenye waga napendaga kushukuru nikifanywa hata kitu kidogo, waga niko hivyo. Lakini kusema presenter Kai na sijui na nani, mimi labda katika hiyo point ambayo niliongea mimi, kama labda ndio ikaeleweka vibaya, ni ile kuwa niliwataja na maana yake, kwa sababu kwa huyu alinifikisha hapa, huyu alinifikisha hapa, basi. Lakini sijawahi na wala hakuna mahali nitawahi, juu mimi najijua hivyo ndo niko. But hiyo recording nataka pia kuisikia ya kuwa mimi nilikaa nikasema Kubwa hakunifanyia hivi hivi na hivi na hivi, nisikie.
So tunakubaliana, ngoja. Baba si ngoja.
Ngoja ngoja.
Na ngoja baba.
Mimi wewe leta hapa. Fanya hivi. Na nilisikia rekodi mimi kwa sababu alivyokuwa anaongea na Baraka, Baraka kuna time alianza kumrekodi. Nilisikia rekodi sauti ya Echo mwenyewe akasema, ya, iko kwa simu ya Baraka.
Ah, mwacha aseme tu.
Echo mwenyewe alisema, nyinyi mlifaidika na nini hapo Kubwa Studio? Na mimi pia ni wadai milioni sijui 3. Umeona? Kubwa ananidai mimi milioni 7. Na mimi sikuwa namdai Echo milioni 7. Mimi nilimwambia gharama ambazo nimetumia. Akasema wewe una, Baraka akamwambia lakini Kubwa amekufikisha mahali mbali. Akasema kwa unadhani kukua maarufu ni kazi ngumu? Namsikia Echo. Kukua maarufu si kazi ngumu. Wewe nenda kanye pale barabarani kama hujakuwa maarufu. Sauti ni ya Echo. Kama hiyo rekodi iko.
So umeconfirm ulisikia hizo, sio?
Umeona? Yes. Umeona?
Sasa kitu ambacho iko nataka, wajua wewe wajibu maswali. Mimi ninachotaka, wana walivyofanya. Alianza kuanzia the day ya Nyele. Umesikia vizuri? Akaongea mpaka hapa. Sawa? So wewe pia anza hapo hapo, kwa sababu ndo kulikuwa na matatizo mengi, sio? Anza kuanzia Nyele ulivyodili na yule na huyu.
Yaani anza kama
Yani hivyo hivyo tu, kwa sababu mwisho wa siku after all hii ni kuclarify tu. After all bado utapata hizo stakabadhi zako.
yeah, of course.
Ni baada ya hapa watu waendelee kuishi kwa amani. Ushaona? So wewe pia binafsi, huyu pia amekubali, huyu amekubali.
Na nikuongea evidence wangu.
Sasa amesema hapa kuna time ametokana akasema matako. So umekubali.
Yes, sikumtukana, nilisema hiyo tusi wago najuaga mimi nalisemaga hata kwa kila siku.
Sijui maana vizuri. Umetema, ni tusi bado. Kila siku.
Hilo ndio tusi langu.
Lakini umefanya alafu kasema matako, umeliogopa. So kumaanisha tunamjua kwamba ni kitu anafanya. So Echo pia kama kuna kitu ulifanya ama ulisema between yeye kuongea naye yeye ama kuongea na yule ama kuongea mpaka nao kina Baraka, just be honest, kwa sababu no one, yani hakuna grudge yoyote. Yani yeah, kwa sababu after all itabaki kwako.
Mimi nataka tu tufungukiane tu. Mimi sina ubaya, mimi.
Ngoja niseme kitu, sikia nikwambie.
Ushaona? Sasa open up tu.
Siwezi, yani siwezi nikaongea kitu chochote chenye ambacho Kubwa alishawahi kunikosea kwenye kamera. Mimi na wewe tukikosana mahali nitakuja kufuata mimi mwenyewe nije nikwambie hivi. Kama hiyo siku yenye ambayo ulitukana hiyo, acha tu mimi nasema kimimi, wewe umesema, lakini mimi paka nilishasafisha nia yangu. Kila kitu chenye ambacho labda ulishawahi kunifanyia mimi, siwezi nikaenda kakisema kwenye kamera. That's why sijaienda nikacomment.
Angalia, hapana, sijakubali. Mimi nataka Echo aseme. Mimi najua sijawahi mkosea. Billahi Rasul.
Na kuapia mbele ya Mwenyezi Mungu, sijawahi mkosea Echo tangu nimekuwa naye. Labda tu ile kumtetesha kama amechelewa kufanya kitu, kumwambia kama anaenda slow slow, kumwambia wewe tunafanya hivi, umeona hizo kumtetesha tu hizo. Lakini ile kumkosea Echo, kumvunjia tu heshima, sijawahi.
Ngoja ni rahisi.
Sijawahi. Na kama yeye anasema hawezi ongea kwa kamera, mimi nitaongea kwa kamera. Sijawahi mkosea Echo, na kama nilimkosea mahali popote, huyu hapa azungumze. Kwa sababu ile siku tumeanza mfarakano, yeye ndo alianza kunikatia simu na yeye ndo aliniblock. Na tulikuwa tunaenda kazi, mpaka hiyo kazi haikufanyika te. Yeye ndo alianzisha hizi story zote. Mimi nilikuwa na mipango.
So all in all tumesikia baadhi ya ndugu alichokisema ni mengi, mengine alikuwa off the camera, na pia ndugu Echo pia ameongea mengi off the camera. Why? Because it's so natural kwanza hao wawili wapatane kabla dunia iwaelewe, sawa? So tunarudi kwa Babas. Kubwa Studio inabaki kuwa credited kwamba ndo nyumba ambayo imechukua Sami ikamweka Echo, imemtengeza yule kijana aliyekuja kusema ana talent mpaka huyu ambaye sasa hivi tunamuona ni msanii. Mimi ni wa kwanza ambaye ndugu yangu huyu aliwahi kuniambia, Kalamoto, kuna huyu msanii kutoka Junda analetwa na DJ sijui sio, anaimba vizuri nini, tufanyeje? Ama mimi nataka kumwekezea. Aliniambia hivyo. Mimi ni mtu wa kwanza, sikumwamini Echo kwa sababu yashatokea mengi na watu wengi amewasaidia, yakatokea vile alivyotokea. Mimi nikamkumbusha tu kwamba kuna vidonda havijakauka, sio? Akanambia huwa na utofauti. So he believed in Echo kuliko mtu yoyote, na akaelewesha dunia nzima kwamba Echo iko tofauti na watu wengine. So tusisahau kwamba huyu bado ni baba. Unaona? Bado akaekeza, bado akaishi na Echo kama mtu na ndugu yake, bado akamfeed, bado akafanya the videos and the music ambazo ziko pale nje, sote tunazijua. Babas, kwa heshima yako hiyo itabaki, watu wajue wasijue, hakuna mtu anaweza kulipa kwa hilo, iwe shilingi 5, iwe milioni 50, shilingi ngapi, hakuna mtu anaweza ilipa, kwa sababu watu wanaweza piga hesabu za videos and audio za nini, but hata huyu kumletea shida yake ambayo sio mziki, kumwambia tu ndugu yangu mimi hapa na shida hii, hiyo time pia, time inalipiwa dunia hii, tafadhali tuelewe hivyo, time inalipiwa. Advice, mtu kukuadvise siku hizi sasa hii the president anataka kuadvisiwa, sio? Ili mradi ajue anapata vipi kura, sio? So kumaanisha advice pia, huyu alikuwa anamfuata ndugu yake kumuuliza. So huyu akisema hata saa ngapi, hata kubwa gani, no one can discredit it kwamba anataka receipt ama nini, kwa sababu kuna vitu vingine vilikuwa off receipt, walikuwa wanafanya kazi kama mandugu, sawa? The same part with Echo. Echo kama msanii, I remember na najua Echo ni mmoja kati ya wasanii wenye bidii. Nakumbuka mimi na huyu tukimfanyisha ma interview hapa nje, tuamtrain ma interview, tuambia ngoma hii imba hivi hivi. Jamaa alikuwa anasikiza, anaelewa, ndio maana amejishape mpaka akawa msanii bora. Kumaanisha Echo pia ni kijana ambaye anafanya kazi na anapenda kufanya kazi. Misunderstanding za baba na mtoto ni kawaida kwa sababu wamekaa miaka 5. Unaona, labda kuna vitu ambavyo ndugu yangu.